Ni aje, ni G Glory Gina na hapa ni Drama TV Online, lakini pia niko na TWM tukiendelea kukiwasha ile kinoma noma. Mbele ya kamera kama mnavyomuona ni mmoja kati ya mastaa wa umu camp wa kama unavyoona, tukiangalia pigo alizopigilia leo kidogo zinatisha, zinashangaza, ila sema hajakaa kinyonge. Mambo vipi?
Kama kawa, habari yako?
Nzuri sana. Unakutambua kama nani?
Almaarufu kama AFANDE Piano au Alaska Dance of course.
Alaska mwenyewe.
Eh.
Naona leo umekiwasha sana.
Kama kawaida ulivyonizoea yani.
Okay, labda leo umezingatia nini hasa kuanzia asubuhi mpaka
Leo nimekuja kuzingatia tu mzuka, yani sina chochote nilichozingatia tofauti na mzuka. Yani mzuka ninao wa kutosha.
tofauti na mzuka?
Eh.
Tukicheki umepigilia pigo ambazo kidogo zinatushtua. Yaani kwa haraka haraka hapo umevalia kama shilingi ngapi?
Hii hapa zimekaa kawaida yani. Tukienda sana sijui kama inaweza ikavuka K1.5 hivi.
K1.5.
Eh.
Yaani ukute kwenye hiyo K1.5 iliyokula hela sana ni nini? Mkanda au cheni?
Mkanda ulikula hela sana.
Mkanda umekula hela sana.
Eh.
Lakini tukiangalia pia simu umeshika ni simu kali, watu hawaoni, aonyesha logo.
Yeah, hapa msije mkaniua lakini yeah.
Wabembe hawana baya.
Simu kali kweli. Simu kali eh.
Okay. Labda Alaska huwa ni mtu wa namna gani ukiachana na hiki anachokifanya? Huwa ni mtu wa namna gani?
Alaska ni mtu ambaye anapenda sana maendeleo ya kila binadamu, anapenda sana kushare kile alichokijua na kila binadamu. Yaani Alaska ni mtu ambaye anaishi kwenye life ambayo mtu mwingine sijui kama anaweza kumuongelea vibaya.
Tukiangalia wewe ni mtu ambaye umekusanya kijiji, yani una umati wa watu walioko nyuma wanakuangalia sana. Na hata baada ya tukio lililotoka kulifanya sasa hivi, yani Alaska baada ya kusimama tu tumeona shangwe ni nyingi. Ni namna gani ulijitengenezea jina?
Yaani mimi kikubwa ambacho nizingatia kwanza ni kuaminisha watu kitu ninachokifanya.
Okay.
Kuaminisha watu ni vile kwamba kuwashawishi kwa kazi ninayoifanya. Yaani nilikuja kuangalia watu wanapenda nini, watu wanataka nini, na ndio maana kila siku nazidi kuboresha kitu kile wanachokipenda watu. Ili mradi hata mimi nikiwa sipo na mimi kwamba AFANDE Piano ingekuwepo hapa ingekuwa show kali.
Ni kitu gani ambacho watu labda hawakifahamu, maana ni mtu ambaye yani upepo au kuna kauchawi unatumia?
Hamnaga uchawi.
Okay.
Katika hizi kazi hamnaga uchawi, labda wao wanatumia mitishamba lakini uchawi kidogo sio kweli.
Miti shamba.
Mitishamba kwa wengine, lakini mimi kwangu ni ubunifu tu ambao nilizaliwa nao na Mungu ana bless na baraka za wazazi zipo juu yangu.
Kwa hiyo Mungu ana bless. Okay. Labda upatagi changamoto baada ya kufanya kitu kama hicho, yani kuamsha mashabiki, maana mashabiki zako wengi ni watoto wa kike. Upatagi zile changamoto kwamba mi baby nakupenda sijui nini?
Hiyo ipo na hiyo sio changamoto. Kwangu hiyo mimi sichukulii kama changamoto, yaani nachukua kama nafasi fulani hivi. Unajua wewe mwanaume unapata nafasi ya kuja kuambiwa na demu mimi nakupenda, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusema kwamba kumbe bado mimi nyota yangu bado inang'aa. Sio bana. Lakini kibaya ni kuzingiziwa mambo fulani ambayo labda haeleweki, kwa mfano labda wizi, mambo mengine ndio kitu ambacho kibaya labda naweza nikaona kama ni nuksi kwangu.
Okay. Labda siku ya leo umesimama kama nani hapa? Aidha mwalikwa au mmekuja tu kumsupport rafiki au nani? Yani umesimama kama nani?
Mimi hapa nimesimama kama mwalikwa.
Okay.
Nimealikwa, nimepewa kadi special kabisa kuja hapa. Na nimeona sio mbaya mimi kuja kumsupport, maana kidogo ya mchango wangu nikifika kuna kitu kitaongezeka kwenye shughuli yake.
Okay. Maybe labda huwa kuna kiwango ambacho huwa wanatoa. Yaani ukimsupport mtu labda kuna kale ka cash ambako unapewa.
Inakuwa ni uhakika kutoa kiasi fulani, ila kwake jamaa mimi sijamruhusu anipe chochote.
Okay, kwa sababu mna
Tofauti na kufahamiana ni kwamba mimi yani sijataka tu kwa shughuli yake, kwa mfano ameoa au mke wake kajifungua, mimi siwezi nikamwomba chochote, lakini kuna madaraka mengine tofauti naweza nikamwomba chochote.
Okay, labda wewe vipi hili tukio ushawahi lishawahi kukukuta? Yaani tukio la kuchukua mai.
Tukio la bado, yani mimi bado kabisa.
Okay, na una mpango gani? Maana muda unaenda.
Kweli sio muda tu, yani mpaka miaka inaenda. Sema ndio hivyo, bado sijaona anayenipenda jamani.
Hapana, wanakudai, wanakudm sana. Na tunaona wanakufuata sana mpaka baadhi yao wanasema mimi nampendaga yule kaka, sema sasa upendeki.
Aje aniambie hivyo. Mimi natafuta mwanamke mzuri ambaye unajua nini? Anaweza kaja kuniambia mimi hivyo, kesho akamwambia mwingine tena hivyo hivyo. Sasa huyo sio mwanamke.
Labda wewe unapenda mwanamke wa namna gani ili wajipange?
So ajipange ndo aanze kujichubua nini. Napenda tu wanawake tu wale ambao mimi naona huyo akipita mbele yangu ananivutia nini.
Sawa.
Ah, yani kikubwa awe na nyashi for nyashi.
Kama za kwako eh?
Ah, sio kama za kwangu, yani kikubwa awe na kakichu.
Awe tu mzuri tu ambao mimi nitavutiwa naye yani, ambao mimi nitampenda yani.
Ah, yani, sasa si ndio tunapenda kujua, maana hata kuna baadhi ya watu ambao wanapenda kuwa na mahusiano na wewe. Unapenda mwanamke wa namna gani?
Mimi sichagui dada yangu, kikubwa ni yule ambaye atanisikiliza na kuheshimu ninachokifanya.
Yaani kikubwa awe anapumua tu.
Kikubwa napumua tu.
Ah, labda tukizungumzia kuhusiana na swala la tuzo, tumeona kwamba kila mwaka huwa unachukua tuzo. Hii huwa inatokea ni kwa sababu gani?
Ni bidii zangu na upambanaji wangu ndio maana kila siku kwenye nafasi ya tunzo tunapata. Ni namna gani inaonyesha kwamba tunapambana, tunajituma katika kazi. Ndio maana wanaotoa tunzo baadhi ya watuachi nyuma kwa kutuzidi kutupushi, kwa kutupashia kitu kama na kile yani.
Vipi kuhusu crew yako? Maybe labda una mpango wa kuwainua, yani wewe kustop hii kazi kuwainua wengine, yani kuachana na kazi ya udensa ili kuwainua wengine.
Mimi sijui, ila ninachoamini ni kwamba madogo hapo wengi nitawapushi kufuatana na kazi wanayoifanya. Kikubwa waendelee kupambana na waamini kupitia kile wanachokifanya.
Okay.
Lakini mimi sijui wakati wangu utafikia wakati gani, sijui kama nitakuwa ni miaka 10 huko mbele ndio nitakuja kufeli, sijui.
Kwa hiyo tumtegemee sana kwenye hii tasnia.
Ya kweli bila shaka.
Tumtegemee Alaska anatuletea nini baada ya hizo tuzo, lakini pia kitu ambacho anatuandalia ni kipi kikubwa zaidi ya hichi tunachokiona?
Ni makubwa sana nakuja, ni makubwa na mimi mtayaona. Nitakuja na kitu cha utofauti ambacho watu wengine ni hawajawahi kukifikiria. Ndio kitu ambacho kitakuja kuleta tofauti fulani kwangu, maana hakijawahi kutokea kwangu, ndio kinaenda kutokea.
Labda una neno gani la mwisho la kumalizia kuambia mashabiki wa Drama TV lakini pia TWM?
Oh, mimi nakubali sana wote wanaosupport Drama TV na PWM, so waendelee tu kuwafuatilia na kuwapush kwa kila namna, maana hapa hapa ndo tunapoonekania na hapa hapa ndo kunakotoka vipaji vyote. So niwaombe sana tu waendelee, kwa wale ambao hawajasubscribe wasisahau kusubscribe, like na kucomment.
Okay.
Wewe wa kwanza kupata vipindi vyetu, kipindi tutapata hapa Drama TV au TWM of course.
TWM.
Tunawapenda sana.
Ametisha ile kinoma noma. Ni Afande Piano. Sasa na mimi ni nani nisimalize? Yeye amemaliza kama hivyo. Usisahau tu kusubscribe, kulike, comment pia share kama unaowapenda ili nao wapate zile update unazozipata wewe kila siku. Asante.